Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Karibuni sana kwenye kituo chetu cha Nifo Hope Center, Nitetee Foundation, ambako kipo chini ya Dr. Flora Lauwo. Kwenye hichi kituo mimi ni mfanyakazi wa Nitetee na ni meneja wa Dr. Flora Lauwo. Kwenye hichi kituo kuna vitu vingi sana ambavyo anafanya madam. Ofisi ziko kule mjini maeneo ya Deluxe, lakini kituo kikuu kwa sababu ya usalama wa watoto tusingeweza kukiweka kule mjini. Hapa kuna watoto na kila mtoto aliyopo hapa ana historia yake mbalimbali. Kuna watoto hapo walitelekezwa, kuna watoto waliokotwa, wote tu wako kwenye hiki kituo. Na hiki kituo toka kianzishwe kina zaidi ya takriban miaka sasa ni 10, almost inazidi 10, lakini hakijapata muhisani. Ina maana wahisani ni nyie wenyewe. Wahisani ni nyie wenyewe. Kwa sababu huwa kuna watu ambao wanaguswaga wanakuja, na leo wewe umeguswa, umetoka mbali kabisa Dodoma, lakini umeguswa kututembelea. Karibu sana. Karibu sana. Labda tungependa labda kufahamu kitu gani ambacho kimekugusa mpaka leo umefika kwetu, na tungependa kumfahamu mmoja mmoja wenu, mnaweza mkajitambulisha majina, alafu mama akawa mtu wa mwisho akatueleza kitu gani ambacho kimemgusa mpaka tukio hili amekuja kulifanya kwetu.
Kwa majina naitwa Mary Moses Masanja.
Asante. Kwa majina naitwa Rema Moses Masanja, mwimbaji, nimeongozana na dada yangu.
Naweza kusimama.
Asante. Kwa majina naitwa Janet Jackson Masanja, nimeongozana na mwimbaji ni shangazi yangu.
Kwa majina naitwa Grace John Pundu, nimeongozana na mwimbaji ambaye ni mama yangu mdogo.
Naomba nisimame. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda wote. Kwa majina naitwa Ruth Moses Masanja. Nimeongozana na wadogo zangu na watoto wangu. Nimeamua kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji katika umri huu wa utu uzima. Na zaidi sana kilichonifanya au kilichotufanya tukaweza kufika mahali hapa baada ya kupata taarifa kwamba kuna kituo kama hiki na kuna watu kama ninyi ambao ilimpendeza Mungu mkaguswa kwamba katika maisha haya kuna watoto ambao wanahitaji kulelewa, watoto kama hawa. Na kama alivyosema meneja, kila mmoja ana historia yake. Kwa kweli kazi mnayoifanya ni njema sana. Mungu anawaona mnachokifanya ni kitu gani. Na nadhani liko fungu ambalo amewawekea kuhusu watoto hawa. Wapo wengine ambao wameokotwa, wapo wengine ambao walizaliwa bahati mbaya mama zao wakafariki, lakini alianzisha kituo hiki, aliguswa, akasema hawa ni binadamu wanaostahili kuishi, wana haki ya kupata kila haki anayostahili mwanadamu. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa kwamba kuna kituo hiki, tukaamua kufunga safari pamoja na kumwimbia Mungu, lakini tukaona si vema Tukarudi Dodoma, wengine wametoka Tabora, wengine wametoka Kahama, wengine wametoka Tarime. Tukasema hapana, sisi kama wazazi tuna watoto, hatujui kesho yetu itakuwa wapi. Hawa watoto walio mbele yetu hawakupenda, lakini ilitokea tu. Mungu wetu kila siku ni mwaminifu na Mungu mwenye upendo. Mungu wetu huonesha njia pasipo njia. Juu ya watoto hawa alimuongoza mama yetu aliyeanzisha kituo hiki kwamba fanya kitu hiki kwa ajili ya watoto ambao wanahitaji kuishi kama wanadamu wengine. Kwa kweli jambo alilolifanya ni jema sana mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu wanaotambua kwamba mwanadamu ni kitu gani na mtoto ni kitu gani, na kwamba mtoto anahitaji nini ili aweze kukua afike mpaka ulipofika wewe, mpaka nilipofika mimi. Kwa kweli hatuna zaidi cha kusema juu ya mama huyu ambaye ni mwanzilishi wa kituo hiki, lakini kipo kitu ambacho Mungu amemwekea. Anayo hazina yake mbinguni ambayo ni kubwa sana juu ya watoto hawa. Mungu ambariki sana. Mungu awabariki sana wafanyakazi mliyeungana naye katika kila jambo, katika kuwalea hawa watoto. Kazi yenu njema sana mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kazi yenu ni njema kwa kweli. Na Mungu aendelee kuwatunza ili muendelee kuwatunza watoto hawa kila inayoitwa dakika ndani ya maisha ya mwanadamu, ili nao watakapokuwa wakaweze kusimulia kwamba tumepitia katika maisha yetu katika dunia hii. Mungu anawapenda kwa sababu ya watoto hawa. Aliwapenda ninyi na ndio maana mkaona ni vema kuwapenda hawa watoto nao wapate haki ya kuishi kama wengine. Mungu awabariki sana. Mmejiwekea hazina nzuri mbinguni. Hongereni sana. Asanteni sana.
Asante. Tuna mama ambaye bibi anaishi na watoto, ndo mlezi wa watoto, amekuwa akiishi nao muda wote.
Kwa jina naitwa Mary Simon. Mimi ndo mama bibi wa kituo cha watoto hao.
Amen. Watoto, hamjambo? Unaitwa nani? Maria. Mungu anakupenda. Unaitwa nani? Sofia. Mungu anakupenda. Na wewe? Adela. Doi. Mungu anakupenda. Na wewe? Toma. Magufuli. Hongera sana. Wewe rais wetu aliyepita. Na wewe? Amina. Na wewe bibi? Mary. Hongera sana. Na wewe? Rachel. Mmependeza watoto wazuri. Na wewe? Devi. Devi mtoto mzuri, mmependeza. Na wewe bibi?
Grace.
Grace. Grace. Ujambo bibi? We mtoto mzuri. Mungu anakupenda. Sawa bibi? Amina.
Grace ni wajina vi?
Grace. Babu, unaitwa nani? Samuel. Ujambo? Amjambo watoto wazuri. Wewe nani? Priska. Na wewe?
Anet.
Anet. Dada yao. Na wewe?
Mi Lydia.
Lydia. Jamani mmependeza. Mungu anawapenda sana. Tutamaliza na huyu.
Sawa.
Na wewe? Teddy. Mungu akubariki sana mtoto mzuri. Na wewe?
Maria.
Maria. Huyo
Huyo
Babu.
Huyo David.
Teddy.
David.
Nani jina?
Dave. Hello David. Babu. Tulionana jana eti.
Unaitwa nani?
Mungu Penda. Haya, kaa.
Kwa mfano hapa kituoni
Watoto wazuri, tumewaletea zawadi hii ambayo Mungu ametutuma tuwaletee eti. Mungu anawapenda sana na ndio maana watu wanakuja kuwaoneni watoto wazuri eti. Ninyi ni wa thamani sana mbele za Mungu, anawapenda. Sawa. Na pokeeni.
ikionekana inakuwa safi.
Shika usione. Mtoto mzuri, Mungu anakupenda. Bibi. Hizi hazitatosha hizi. Hazitatosha. Teddy. Teddy. Na amani. Nani hajapata?
Bado yule
Hazitatosha. Asante.
kabakia mmoja.
Hajapata.
Juisi. Juisi zimepungua.
Imepungua juisi.
Hakuna nani hapa karibu.
Kapata biskuti sasa kapita kanakula.
Akata jisikia kulia.
Pata biskuti. Atakafuatia juice baadaye.
Wamebaki wawili.
Wako wawili.
Wamebaki wawili wasiopata juisi.
Wachukulieni, kwani kuna duka karibu hapa?
Wewe hujapata?
Hivi duka la pata kwa limefunguliwa mpaka kule juu.
Upate biskuti na juisi.
Na yule mama
Wote.
Haya, mje.
Nani anapiga picha?
Na nimekata, unaweza kunipigia still picture moja. Ambayo setting hapo hapo tu, wala sio kubadilika.
Baba, Baba, wamama waombolezaji, kwa msaada wako Baba, sikilize vilio vyetu Baba, visikilize vilio vyetu. Tunaomba msaada wako Baba, sikiliza maombi yetu Baba yetu. Mungu, visikilize vilio vyetu. Mungu, visikilize vilio vyetu. Tunaomba ulinzi wako Baba, sikiliza maombi yetu Baba yetu. Tunalia kwa uchungu, wamama tunalia kwa uchungu, ya watoto wetu Baba, twaomboleza juu ya watoto wetu Baba.
Yes, namna hiyo.
Watoto hawa kama wanyama, watoto wana baba, watoto wanawitiwa watoto wetu. Pole Tanzania, pole Afrika, pole dunia nzima.
Hapa.
Simama na watoto wetu Mungu, simama na watoto Tanzania, simama na watoto wa Afrika yote, simama na watoto wa dunia nzima. Adui asipate nafasi. Mungu akumbatie watoto wetu Baba, adui asipate ruhusa. Mungu afunike kwa bawa zako Baba, adui asipate ruhusa. Mungu angalie watoto wa dunia yote, adui asipate nafasi, uwalinde. Walinde Baba, walinde watoto wetu Baba, walinde na maadui wa dunia hii. Baba, uwalinde Baba watoto Tanzania, uwalinde Baba
watoto wa Afrika, watoto wa dunia hii, watoto Tanzania.
Tunaungana kwa pamoja laani na kukemea vitendo vyote vya kikatili dhidi ya watoto wetu ulimwenguni kote. Wasiokuwa na hatia wanateswa, wakiwa uhai wao na watu wasiokuwa na hofu yako Mungu. Tunapaza sauti zetu mbele zako Baba, tuna ulawiti na usagaji havina nafasi Tanzania, Afrika na dunia nzima. Tunakuomba Mungu wetu uliye hai na kitu unayeona na kusikia hata yaliyo sirini, wewe unawajua maadui hawa, shughulika nao kikamilifu. Mungu wetu, umekwenda kuyafuta machozi. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu wa amani Baba, hutaacha watoto wa dunia waendelee kuteseka. Asante Jehova, asante Jehova. Walinde Baba, walinde watoto wetu Mungu, walinde na maadui wa dunia hii. Wewe unaweza Mungu wa majeshi, unatosha Baba wa mbinguni. Tunalinua na kulibariki jina lako Baba. Hakika unaweza Baba, unatosha Baba, unatosha Mungu wa majeshi. Asante Jehova, asante Jehova.
Mtakatifu, mtakatifu, nasema asante, tuko mbele zako. Sema asante kwa baraka wageni waliokuja hapa. Palipotoka paongezeke mara 70. Na kuomba Mungu atakase kwa damu yako. Wanapoenda wasipate ajali yoyote ile, ukawe nao ukawatakase kwa damu kwa jina la Mtakatifu. Amina.
Amen.
Mama unaweza ukatuombea, waombee watoto nani?
Kujeni, ngoja nimpe.
Tuombee watoto.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako na matendo yako makuu Bwana. Tazama Mungu, umetuongoza katika safari hii Bwana. Angalia Bwana, umeweza kutugusa hata sehemu Bwana
Hapo.
Tunakushukuru kwa matendo yako makuu Mungu. Ninasema Mungu asante kwa sababu kila jambo linalofanyika Mungu wewe walifahamu. Mungu endelea kupigania watoto hawa Bwana. Mungu endelea kuwabariki watoto hawa Bwana. Waepushe na ibilisi na maovu mbalimbali Bwana atakapokwenda kufanyika Bwana. Wafunike kwa damu yako Yesu Kristo Bwana wetu. Ninasema gusa mtoto mmoja mmoja Bwana. Gusa mtoto mmoja mmoja ili aweze kujitambua baadaye Bwana.
Amina Baba.
Ninakataa roho zote ambazo zitaweza kugusa katika watoto hawa. Ninakataa roho zote ambazo zinaweza kufika katika kituo hiki Bwana.
Amina.
Funika kituo hiki kwa damu yako Bwana.
Haleluya.
Ninasema asante Yesu kwa sababu wewe unaweza. Nasema Bwana asante kwa sababu wewe umetenda haya.
Asante Baba. Amina, amina.
Ninakushukuru kwa wema wako na upendo wako Mungu.
Amina.
Ninasema asante katika jina lako Bwana.
Amina.
Ninakushukuru kwa matendo yako makuu Mungu uliyoweza kuyafanya.
Haleluya.
Utubariki hata sisi kwa kazi tuliyoianzisha na tumeimaliza Bwana.
Amina.
Tunaomba tulinde usiku mzima Bwana, mpaka kesho tutakapoweza kuondoka kurudi majumbani Bwana.
Amina.
Ninakataa roho zote ambazo zilizoko barabarani katika vyombo vya usafiri Bwana.
Amina. Amina.
Funika vyombo vya usafiri Bwana tutakapoweza kusafiri navyo Bwana. Ninakabidhi mikononi mwako Bwana, katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Asanteni watoto wazuri. Teddy, uwe na amani, sawa? Mtoto mzuri. Asanteni.
Asante.
Asante. Asante watoto wazuri. Halo.
Nasema asante kwa wema wako. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.